Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuko katika kukumbushana machache ambayo yafungamana na ibada zetu na amali zetu ambazo sisi twazifanya, hususan ndugu zangu wa Kiislamu, tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa leo siku ya Ijumaa ndiyo kuna wengine wanamaliza sita yao. Kesho Jumamosi inakuwa ni Idi ya sita, na wengine washamaliza sita yao. Leo Ijumaa ndiyo ilikuwa ni Idi yao ya sita, na amali bado zinaendelea za kheri, zinaendelea amali za kheri. Lakini ndugu yangu Muislamu, tulitaka tu tukumbushane, kwa sababu walillahi alhamdu tumefanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani amali tofauti tofauti. Tumesimama usiku qiyamul laili, tumesimama usiku salatu tarawih, tumesoma Alquranul Karimu, tumehudhuria madarasa, na mwezi mtukufu wa Ramadhani madarasa yalikuwa ni mingi, walillahi alhamdu. Tumekaa maitikafu katika misikiti, tumetoa sadaka, tumetoa vyetu mifukoni mwetu ambavyo twavipenda, tumefanya walillahi alhamdu, tumefanya, tumefanya, tumefanya. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Lakini tunachokuwa twataka tukizendushe ama tukizungumze kwa uchache. Je, ndugu yangu Muislamu, una dalili gani au kuna alama gani ya kukufahamisha, kuna alama gani ya kukujulisha, kukufahamisha kwamba amal za kheri ulizozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani zimepata kabuli, zimekubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sababu katika maneno ya Saidina Ali karramallahu wajha alituambia maneno maarufu, na haya tunayozungumza ni maarufu pia. Alituambia Saidina Ali karramallahu wajha, la tahtamu biqillati al-a'mal wahtamu lilqabuli, iwe hamu yenu ihtimamu yenu ni kukubaliwa zile amali za kheri. Kabuli ndio kitu kizuri, hata kama umefanya kidogo, lakini hicho kidogo kikawa kimekubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni khairun, ni bora zaidi kuliko kile kingi ambacho wewe umekifanya, lakini kikawa kingi kile kikawa hakikupata kabuli, hakikukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya amali mfano wa Jabal Uhud, zaidi ya Jabal Uhud, lakini amali ile ikawa haina kabuli ndani yake, imekuwa ni habaa manthura, huna ulichofanya wewe, huna ulichofanya. Ndio maana Sayyidina Ali, Imamu Ali karamallahu wajha akatuambia wahtamu lilqabul, ihtimamu yetu, hamu yetu iwe ni katika kukubaliwa zile amali za kheri, ndio ihtimamu yetu. Kwa hiyo la tahtamu liqillati al-a'mal wahtamu lilqabuli, iwe hamu yetu ni kukubaliwa. Hata kama umefanya kidogo kimekubaliwa, kikiwa kimekubaliwa, fahani allak, katika maneno ya Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud, fahani allak. Lakini ikiwa hakikubaliwa, jabara Allahu musibataka, Mwenyezi Mungu aunge msiba wako, sababu kutokubaliwa amali za kheri. Ikiwa umefanya mwezi mtukufu wa Ramadhani, walillahi alhamdu, tumefanya alhamdulillah, tumehudhuria madarasa, tumetoa ambavyo twavipenda, tumefanya tukafanya, tumesoma Qur'anul Karim, tumekama itikafu misikitini, tumefanya walillahi alhamdu. Lakini kinachozingatiwa ni kabuli. Ikiwa hakuna kabuli ni msiba. Hakuna msiba mkubwa kama kuwa umefanya alafu ikawa katika kufanya kwako hakukupita kabuli, yani hukukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amali zako zikawa Zimeenda habaa manthura. Huo ndio msiba mkubwa. Ndugu yangu Muislamu, katika ambayo tutayazungumza, twazungumza alama za kabuli. Iwe Muislamu hutopata tabu, Muislamu usipate tabu. Ukitaka kujua haya matendo niliyoyafanya mimi yamekubaliwa na Mola ama hayakukubaliwa, katika hizi alama chache ambazo tutazungumza za kuonyesha kwamba umekubaliwa ama hukubaliwa, basi wewe zichunguze na ziangalie. Zipo, walillahi alhamdu, basi amali zako zimekubaliwa. Hakuna, basi Mwenyezi Mungu insha Allah Taala akuunge msiba wako auunge, na atuongoze Mwenyezi Mungu sote, na Mwenyezi Mungu atujalie kabuli kwa mara nyingine katika amali zetu. Alama ya kwanza au dalili ya kwanza itakayonionyesha mimi ninayefanya amali za kheri kwamba nimekubaliwa ama sijakubaliwa, wanawazuoni wamesema adamu rujui ila dhambi baada taa, ni mtu kukosa kurejea katika dhambi baada ya kuwa yuamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani maana yake sisi tumeleta istighfar, tumemtii Mungu. Mwenyezi Mungu atuambia tutubie kwake yeye, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tutubie kwake yeye toba ya kisawasawa. Kutubia kwa Mwenyezi Mungu, kurejea kwa Mwenyezi Mungu ni miongoni mwa kuonyesha sisi twamtii Mungu. Ile toba, ukitubia kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na madhambi uliyoyafanya, hii ni kuonyesha mimi namtii Mungu. Mungu alitaka tutubie na mimi natubia. Kwa hiyo wamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikawa umetubia, na walillahi alhamdu, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tumetubia sana sisi. Qiyamul laili tumesimama sana usiku, tukatubia kwa Mwenyezi Mungu, tukambembeleza Allah Mola wetu mlezi, na Mwenyezi Mungu alitunadia nani ambaye ataka kusamehewa tumsamehe. Watu usiku ule, kila msikiti ilikuwa ukisikia watu wakiswali qiyamul laili, wakiamka usiku, kila msikiti watu wanataka nini? Watu wanataka maghfira, wanataka kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulitaka istighfari, tulitaka kusamehewa na Mwenyezi Mungu, tulitaka Mwenyezi Mungu atusamehe katika madhambi tuliyokuwa tumeyafanya katika miezi baki iliyopita, tukataka istighfar. Sasa alama ya kuonyesha kwamba matendo yako yamekubaliwa na Mwenyezi Mungu, alama ya kuonyesha kwamba istighfari yako ulioileta, kwamba yale maghfira, msamaha ulioutaka kwa Mungu akusamehe, alama ya kuonyesha ya kuwa wewe mwanadamu umesamehewa, adamu rujui ila dhambi baada at-taa, ni mtu kukosa asirejee tena katika dhambi baada ya kumtii Mungu, baada ya kuleta istighfari. Kuleta istighfari, ulipoleta istighfari ukataka toba Mwenyezi Mungu, ukamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, sasa uwe utabakia katika toa. Lakini ukijiona ya kuwa umerudi ulikokuwa, mimi nilikuwa ni mlaji jaba sana, kwa siku sikosi kula jaba, lazima nitakula jaba. Ikiwa mimi ni mvutaji bangi sana, ilikuwa sikosi kuvuta bangi, lakini mwezi wa Ramadhani ulipoingia niliacha bangi. Mimi ni msengenyaji sana, mwezi wa Ramadhani niliacha na nikaleta istighfar. Mimi nilikuwa ni mnywaji pombe, nikaacha mwezi wa Ramadhani kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani. Mimi nilikuwa ni mfitinishaji sana, nikaacha kufitinisha watu kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani waingia, nikamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya yote je, yamekubaliwa baada ya kuleta istighfari katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Baada ya kuleta istighfari nikataka msamaha kwa Mungu, ili kujua kwamba istighfari yako, msamaha wako Mungu ameupokea, amekukubali, ni pale utakapojikuta umedumu katika toa, umedumu katika kumtii Mungu, haumsengenyi mtu, haumfitinishi watu, haukurudi katika tembo, huvuti tena bangi, huli tena jaba, hauhudhurii tena katika vikao vya vibaya.
vikawa ambavyo havimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukijiona sasa umekuwa na msimamo katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni alama kubwa ya kwanza kujua ya kwamba mimi matendo yangu ya kheri Mola wangu ameyakubali. Alama ya kwanza hiyo. Alama ya pili, alwajlu min adami qabuli al-amal. Alwajlu ni mtu kuwa na hofu, babaika, kuwa na hofu, mimi amali zangu nilizozifanya za kubaliwa ama hazikukubaliwa. Alwajlu, hiyo kila wakati katika nafsi yako kuwapatikaniwa kitu hofu, ili kubabaika. Je, mimi amali zangu za kubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama hazikubaliwi? Ukawa una hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu, una hofu ya kwamba mimi, je, matendo ambayo nayafanya ya kheri na swali, swala yangu yakubaliwa? Ikawa hofu yako swala yakubaliwa, na funga, funga yangu yakubaliwa, nimetoa sadaka, sadaka yangu mimi imepita kweli, Mungu amepokea kweli? Ikawa una hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuogopa kwamba Mwenyezi Mungu sijekuwa amali zangu hazikubali. Hiyo hofu maana yake ni dalili ya kuwa wewe matendo yako yakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kinyume cha mtu ambaye amefanya akawa katika imekubaliwa haikukubaliwa, potelea mbali, sishafanya. Ni kinyume cha mtu huyo, yani yeye hajali, potelea mbali, imekubaliwa haikukubaliwa, potelea mbali. Basi huyo mtu kuna twamwogopea, huenda ikawa amali zake za kheri hazikubaliwi. Lakini mtu ambaye yuwababaika, amefanya tena amefanya kwa uzuri, lakini bado anababaika, bado ana hofu, basi mtu huyu maana yake amali zake za kheri Mwenyezi Mungu insha Allah Taala yazikubali. Nana Aisha alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, alimuuliza kuhusu aya ambayo kwamba yatuambia walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, wale ambao kwamba wanafanya wanaleta wanayoyaleta katika mambo ya khairati, wanafanya kheri, wanafanya amali za kheri, yu'tuna ma atau, lakini wa qulubuhum wajila, baada ya kufanya wanayaleta wanayoyaleta, baada ya kufanya lakini wa qulubuhum wajila, nyoyo zao zina hofu, wanaogopa, sababaika nyoyo zao. Aliuliza Nana Aisha, hawa watu ni kina nani? Je, ni wale wenye kunywa tembo ama ni wale wenye kuiba, waizi? Hawa ni kina nani? Watu hawa ni kina nani? Amuuliza Mtume. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, la ya ibnata Siddiq, sio hivyo. Watu hawa ni wale ambao kwamba yatasaddaquna, yasumuna, hawa ni wale ambao kwamba wanatoa zaka, wanatoa sadaka, wanafunga, wayusalluna, wanaswali, wanakwenda hija, wanafanya amali zao za kheri, lakini hofu yao alla yuqbala minhum, hofu yao wanachoogopea, wanaogopea sijekuwa twafanya yote haya, sijekuwa twatoa sadaka, sijekuwa twafanya khairati tofauti tofauti, lakini Mola sijekuwa hazikubali amali zetu. Kwa hiyo hofu zao wao, kuogopa kwao wao, wanaogopa isijekuwa amali zetu za kheri tunazozifanya hazikubaliwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa kujulisha, miongoni mwa alama za kujulisha ama mwa dalili za kujulisha kwamba mimi nakubaliwa amali zangu ama sikubaliwi, miongoni mwa alama ya pili ni alwajlu, wewe kila wakati kubabaika, kila wakati kuwa na hofu katika kukubaliwa amali zako. Wafanya ndio, lakini je, nakubaliwa? Ukawa una hofu hiyo, ni dalili ya kuwa wewe wakubaliwa. Yule ambaye hana hofu, akishafanya shafanya, halas, hana habari yeye, ni dalili ya kuwa amali zake hazikubaliwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni alama za kabuli amali, kuonyesha kwamba amali zako zakubaliwa. Alama ya pili, alama ya tatu ya kuonyesha kwamba wewe wakubaliwa, ukitaka kujua angalia hizi alama hizi. Alama ya tatu wanasema at-tawfiqu ila a'mali salihatin ba'daha, ni kule wewe kuwafikiwa Kufanya amali nzuri baada ya amali nzuri, kule kuwafikiwa, yani baada ya kuingia katika twaa, ikawa wewe wamtii Mungu, ukawa wafunga mwezi mtukufu, umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, umesoma Alquranul Karimu, umetoa sadaka, umemtaja Mwenyezi Mungu, umehudhuria vikao vya watu wema, umehudhuria katika madarasa. Hizi ni kheri zote umezifanya. Sasa kule kuwafikiwa baada ya hizi kheri ulizozifanya, kule kuwafikiwa kufanya kheri baada ya kheri, hiyo ni dalili ya kuwa wewe zile kheri ulizozifanya zimepata kabuli, na ndio maana umeongozwa, umeafikiwa na Mwenyezi Mungu kufanya tena kheri baada yake. Wanasema inna min jazai lhasanati alhasanatu ba'daha, hakika miongoni mwa malipo ya wema, wema uliofanya, kheri ulizozifanya, miongoni mwa malipo yake ni kule kuongozwa katika kheri baada yake, ama ni kule kuwafikiwa katika kheri baada yake. Ukijiona umeafikiwa katika kheri, wafanya kheri baada ya zile kheri ulizokuwa ukizifanya, sasa Mungu amekuongoza katika hizo kheri, waendelea kufanya zile kheri, basi hiyo ni taufiki Mungu amekupa. Maana yake kheri uliyoifanya nyuma imekubaliwa na Mwenyezi Mungu, ndiyo hapo Mwenyezi Mungu amekuongoza katika kheri zingine, waendelea kufanya kheri. Wanasema mutabaatu taati baada taa min qabuli al-amali, kule kufuatisha taa baada ya taa ni miongoni mwa dalili za kuwa wewe amali zako zimekubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini miongoni mwa dalili au mwa alama za kuonyesha kwamba wewe umekubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika amali zako za kheri ulizokuwa ukizifanya, miongoni mwa dalili za kuonyesha umekubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, at-taisiru ila ta'ati llah, at-taisiru ila li ta'ati llahi wal ibadu anil ma'siyah, ni kule kufanyiwa wepesi. Kuna kuwafikiwa na kuna kufanyiwa wepesi. Kufanyiwa wepesi ni pale unapokuwa waziona amali za kheri ikawa wasikia raha kuzifanya, waona si mzigo, waona wepesi, waona kwamba kufanya kuswali, waona kitu rahisi tu, ni kitu yani wewe ukikifikiria tu tayari kule kufanya kuswali, kule kuswali ukifikiria swala waona ni kitendo hakimalizi dakika 10 ushamaliza. Kwa hiyo wewe mwenyewe wapenda, na wewe mwenyewe ukisikia adhana tu ushafika msikitini na waswali. Kule kuwafikiwa, kule kuninino, kupata taisiri, wepesi wa taa, wepesi wa kufanya, ni dalili ya kuwa wewe amali zako zina kabuli, ni dalili. Sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man a'ta wattaqa, ama yule ambaye kwamba ata, atatoa, ukatoa kama ni zaka, kama ni sadaka, ukatoa chochote ulichonacho, wattaqa, na ukamcha Mwenyezi Mungu, ukajikinga wewe, ukamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo Mwenyezi Mungu atuambia kwa kuwa amefanya hizo kheri, fasanuyassiruhu lilyusra, tutamuongoza katika wepesi. Maana yake kwa kuwa umefanya hizi kheri huku, kule dalili ya kujua kwamba hizi kheri zimepata kabuli ni kwamba ni Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika amali za kheri zingine. Itakuwa amali za kheri zingine itakuwa wazifanya na huo ni uzito, huo ni kuwa ni mzigo, itakuwa kuna wepesi ndani yake katika kuzifanya zile amali za kheri. Lakini miongoni mwa alama za kujua kwamba wewe ibada zako za kubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hubbu taa, na ni kule kupenda taa na kuchukia maasi. Ukijiona moyo wako wapenda taa, moyo wako wachukia maasi, ni dalili ya kuwa wewe amali zako unazifanya za kheri za kubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hubbu taa, kupenda taa na kuchukia maasi ni dalili ya kuwa wewe wakubaliwa amali zako. Lakini miongoni mwa alama za kuwa wewe wakubaliwa amali zako za kheri, na hii tutakoma nayo, hubu salihina, ni kule kupenda watu wema. Hubu salihina, yani wewe Unapowaona watu wema, unapoona watu wa Mungu, roho yako wasikia raha, wawapenda watu wa Mungu, wawapenda watu waliojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unapoona watu wenye kumwasi Mwenyezi Mungu, wawaombea Mungu, Mwenyezi Mungu awaongoze, lakini wachukia yale matendo wanayoyafanya, wachukia yale matendo wanayoyafanya. Kwa hiyo kule kupenda watu wema, hubu salihina, kule kupenda watu wema ni dalili ya kuwa wewe umekubaliwa amali zako. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumependelea tuyazungumzie haya kwa sababu twaona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu, tulikuwa wengi sana misikitini, tulikuwa tukishirikiana katika ibada, wala hatujitakasi sisi, lakini katika mwezi wa Ramadhani tulikuwa wengi, tulikuwa tukifanya amali za kheri misikitini, tukimtaja Mwenyezi Mungu, tukisoma Qur'ani, tukisikiza madarasa. Lakini hii leo tuko wapi? Wako wapi wale walikuwa wakisoma Qur'ani? Wako wapi wale walikuwa wakisikiza madarasa? Wako wapi wale walikuwa wakijaza misikiti katika swala za faradhi? Waliokuwa wakijaza misikiti wako wapi? Hawako. Dalili hii ni dalili mbaya sana, ni dalili mbaya sana. Hii inaonyesha wazi kwamba huenda ikawa amali tulizozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hazikupata kabuli, na ndio maana hazikutuongoza. Sababu ili kuonyesha kwamba amali zile zimepata kabuli ni kuongozwa katika wema baada yake, ni kule kujikuta waendelea kufanya zile amali za kheri. Lakini kwa kuwa hatukufanya tena baada ya Ramadhani, Ramadhani ilipoenda tukajiambia na sisi madamu Ramadhani imeisha, madamu Ramadhani imeenda, na amali za kheri pia tukaziacha. Na hii ni dalili mbaya, ni kuonyesha kwamba amali zetu za kheri Mwenyezi Mungu hakuzikubali. Lakini hii tulizozungumza ni miongoni mwa alama za mtu kujua kwamba je, mimi ibada zangu zimekubaliwa ama hazikukubaliwa. Ukitaka kujua wewe angalia haya, ndio utapata kufahamu zimekubaliwa, utafahamu hazikukubaliwa. Insha Allah Taala, kwa kilima hiki kichache ambacho tumekizungumza, Mwenyezi Mungu atupe ilmu zenye manufaa, Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. As'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.